Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mgambo hawaruhusiwi kupiga raia kwa sababu ya usafi. Na raia anapokaidi amri ya mgambo, mgambo wanatakiwa wampeleke raia kwenye kituo chao cha kazi ambao ni ofisi ya mtendaji wa kata au mtendaji wa mtaa. Na kwa mamlaka waliopewa watendaji wa mtaa na wa kata, ndio maana tuna watu 6 waliopelekwa mahakamani kwa sababu ya coordination nzuri, na hatimaye wataenda kulipa faini chini ya mahakama. Kwa pale mgambo wanapojichukulia hatua au wanapoamua kuwapiga wananchi kinyume na utaratibu, mtendaji wa kata na mtendaji wa mtaa wanao wajibu wa kisheria wa kuchukua hatua dhidi ya utovu wa nidhamu wa mtumishi huyu aliyofanya kinyume na sheria. Adhabu iliyoandikwa kwenye sheria sio kipigo. Adhabu iliyoandikwa kwenye sheria ni faini au kufanya usafi au kupelekwa mahakamani. Haiwezekani tukafanya adhabu hiyo kuwa ndio kumpiga mwananchi. Kwa mimi na wakuu wangu wa wilaya tunalaani vitendo vya kutumia nguvu na kuwapiga raia. Lakini pia raia ukitaka kuwa salama, hakikisha unakuwa safi. Hawa mgambo tumesema wanafanya kazi chini ya ofisi ya mtendaji wa kata na mtendaji wa mtaa. Maana yake mtendaji wa mtaa lazima asubuhi ajue leo mgambo wangapi wako wapi na wako na nani. Hakuna mgambo anayeruhusiwa kupita juu kwa juu. Baadhi ya maeneo hawakuwa na mashine za AFD. Anakukamata hapa, inabidi akupeleke mpaka kwenye ofisi ya mkurugenzi, au anakukamata inabidi akupeleke mpaka kwenye ofisi ya mtendaji wa kata. Sasa tumemwambia mgambo wote wanapotoka asubuhi kuripoti kwenye ofisi ya mtendaji wa mtaa na mtendaji wa kata, wanapaswa kutoka pia na mashine zao, ili wanayemkamata huko unalipa kwenye mashine pale pale kukatia risiti. Sasa kuna wengine wanajisikia raha tu kulipa faini, yani anatupa kopo hapa anakamatwa analipa faini, anatupa kopo tena pale anakamatwa analipa faini. Wao nafikiri wameamua kutengeneza ajira za kudumu za mgambo. Kwa hiyo sasa ili tumrahisishie na akamatwe mara nyingi, ni vyema tukawa na mashine zile. Watu 11,669 walikamatwa na makosa ya utupaji na uharibifu wa mazingira katika mkoa wa Dar es Salaam kwa kipindi cha mwezi mmoja nafikiri. Ndani yao watu 6577 walipigwa faini, lakini watu 4443 waliachiliwa huru, na hapo hapo watu 376 walidhaminiwa na ndugu zao, lakini watu 6 walifikishwa mahakamani na watu 2213 hawa walipewa adhabu ya kufanya usafi. Na takribani fedha zilizopatikana katika faini ya watu wote waliokamatwa ni milioni 346 na laki sita na themanini na mbili. Moja, natambua kazi yenu nzuri mnayoifanya ya kuhakikisha jiji letu linakuwa safi. Lakini la pili, natambua ya kwamba sheria imewapa mamlaka chini ya utawala wa watendaji wa kata na mitaa kuhakikisha kwamba mnatoza faini. Endeleeni kufanya hivyo bila kuvunja sheria. Mkoa wetu uweze kuwa msafi na tuepukane na magonjwa ambayo ni hatari kwa usalama wa maisha yetu na uchumi wa taifa letu.